Shirika la Posta Tanzania tawi la Mbeya limetoa zawadi na vyeti kwa wanafunzi wanne wa mkoa wa Mbeya walioshiriki mashindano ya kitaifa na dunia ya uandishi wa barua yanayoendeshwa kila mwaka na Umoja wa Mashirika ya Posta Duniani. Hafla ya kukabidhi zawadi hizo imefanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambapo Maines Ruta mwenye umri wa miaka 14 wa kidato cha tatu sekondari ya St Francis, Ikupa Mbanga mwenye umri wa miaka 14 wa kidato cha kwanza sekondari ya Montfort ya Rujewa Mbarali, Ana Nandi mwenye umri wa miaka 15 wa kidato cha pili Montfort Rujewa Mbarali na Ana Malagi mwenye umri wa miaka 13 wa shule ya msingi Umoja jijini Mbeya.
Hamasa kubwa ya shindano hili ni kwamba Umoja wa Posta Duniani UPU ulianzisha shindano hili kwa ajili ya ile dhana nzima ya waandishi wa habari, waandishi wa barua, dhana nzima ya waandishi wa barua kwa watu wote iwepo ili watu waendelee kuandika barua. Kwa hiyo shindano hili lilianzishwa, hili ni shindano la 47, kwa hiyo ni miaka 47 iliyopita. Kwa hiyo dunia nzima, nchi wanachama wa Umoja wa Posta Duniani huwa wanashiriki shindano hili, na baada ya kushiriki kila nchi inapeleka mshindi mmoja. Baada ya mshindi mmoja mmoja kwenda kule, huwaga anatoa washindi 10 kwa dunia nzima. Hivyo kwa sisi Tanzania tulibahatika kupeleka mshindi mmoja, lakini hatukufanikiwa kuingia kwenye ile 10 bora. Lakini kwa kitaifa tunashukuru kwenye 10 bora ya kitaifa Tanzania, mkoa wetu wa Mbeya umeweza kupata washindi 4. Kama mlivyoona mkuu wa mkoa leo hii ameweza kuwakabidhi zawadi zao, na imekuwa ni faraja kwetu na ni hamasa kwa mkoa wetu wa Mbeya, shule zetu za Mbeya, ili mwakani ziweze kufanya vizuri kwenye shindano linalokuja la 48. Na natumaini mwakani tutashika namba 1 ili barua yetu iweze kwenda Beni Uswizi kwa ajili ya kushindanishwa duniani.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amelipongeza shirika la Posta kwa kuendesha mashindano hayo na kwamba yatachochea ari kwa wanafunzi kupenda uandishi wa barua, pia kuzingatia masomo yao.
Kwanza nishukuru sana Posta. Nishukuru sana Posta, pamoja na kwamba ni umoja wa posta duniani, lakini nishukuru sana Posta Tanzania. Kwanza kwa huduma bora ambazo mnazitoa katika nchi yetu, lakini pili katika mchango wenu mkubwa wa kuthamini elimu ya kiushindani. Naposema elimu ya kiushindani, maana ni hii elimu ambayo inatumika kama kiamshi cha hiari kwa wanafunzi wetu kuweza kuwa na taaluma iliyo bora. Tumeona wanafunzi wawili wanatoka Montfort kule Rujewa, Mbarali. Tumeona mwanafunzi mmoja anatoka shule ya sekondari ya Mtakatifu Francisca. Lakini pia tumeona kuna binti moja pia anatoka katika shule ya msingi ya Umoja iliyopo hapa kwetu karibu. Nikisema shule ya Mtakatifu Francisca maana ni shule ya Mtakatifu St. Francis. Maana inawezekana nikao ukajua labda ni shule nyingine mpya. Yule ni jina tu la mtakatifu aliyeteuliwa kuwa ndiye mlezi wa shule kwa lugha nyepesi. Shule hizi tatu kwa kweli zimetuletea heshima pana katika mkoa wetu wa Mbeya kwa upana wake, na tunatakiwa tusiishie hapo kama vile mipango ambayo mwenzangu wa awali amekushaizungumzia. Kwa hiyo mwakani au kwenye mashindano mengine tujitahidi sana si tu kuingia katika top 10, lakini namba ya wanaoingia top 10 iwe ni kubwa katika nchi yetu na katika mkoa wetu. Na baadaye hata yale mashindano yanayokwenda zaidi nje ya nchi yetu, basi angalau wawe zaidi na si awe mmoja kama ilivyotokea mwaka uliopita. Lakini vile vile tena tuwatumie hawa kama modali ya wengine kuchukua mfano. Waonekane kama ni role model. Lakini tuwahamasishe kwamba vipaji vyao walivyonavyo kamwe visirudi nyuma. Kwa sababu kuandika barua kwa lugha ya Kiingereza, na tumeona mwanafunzi wa darasa la 7 anakuwa mshindi wa 3. Lakini tumekuta hapa kuna form 1, hapa kuna form 2, kuna form 2. Maana ni kwamba lolote lile linaweza likawezekana kuanzia kwenye primary level to secondary level, kwenye both O level and A level. Kwa mimi niwatie nguvu sana watoto, mabinti ambao ndio sasa mnajiandaa kuja kuwa viongozi wakubwa kesho. Sisi tunapoondoka kwenye viti, ninyi ndio mnakuwa viongozi. Kwa hiyo mkasome kwa juhudi sana na mtumie ngao hiyo kujiendeleza sana, lakini zaidi fanyeni yote kwa kumcha Mungu.
Nao wanafunzi waliotunukiwa zawadi wamelishukuru shirika la Posta kwa kuwapa hamasa katika masomo.
Sisi hapa tumefikia kwenye huu wakati, tunaweza tukajitahidi tena kwa sababu tumeshakiona kiwango chetu.
Tunataka tena tuende juu zaidi. Kwa hiyo hata meneja wa posta kule Tanzania nzima alisema tukianguka hapa inabidi kwamba tusishindwe kuinuka, inabidi tuangalie wapi tumejikwaa ili tuweze tukapanda tena. Kwa hiyo mimi binafsi napenda sana kuwashukuru shirika la Posta pamoja na wewe mkuu wa mkoa kwa kutualika sisi hapa. Kwa kweli hatukutarajia. Kwa hiyo asante sana.
Jina langu naitwa Anna Nandi, natokea Montfort Sekondari. Namshukuru Mungu kwa bahati alonipa mpaka nimefika hapa leo, mkuu wa mkoa na shirika la Posta kwa ujumla. Najisikia vizuri kupata zawadi hizi. Nitaongeza juhudi ili mwakani niwe tena hata mshindi wa kwanza.
Majina naitwa Ikupa Mbanga, natokea Montfort Sekondari. Sikutarajia kwa jambo ambalo limetokea leo. Namshukuru Mungu, namshukuru mkuu wa mkoa kwa kutujali na sisi tuonekane tuna uwezo wa kukuza vipaji vyetu. Nasema tunamshukuru Mungu na mkuu wa mkoa.
Mmoja wa wazazi walioshuhudia hafla hiyo amesema wazazi wawasaidie wanafunzi kuwapa hamasa katika masomo.
Jina naitwa Sofia Isidori Karinga, ni mzazi wa Ana ambaye ndio mshindi wa tatu Tanzania. Nimefurahi, nimefarijika, namshukuru Mungu.
Umejisikiaje?
Nimefurahi, nimefarijika, namshukuru Mungu na nitazidi kumsisitiza aweze kushiriki mashindano mengi mengi zaidi, maana yeye ana ndoto za mbali, alafu bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo hata hivyo, hata sisi wenyewe wazazi tulishangaa, maana aliandika barua akaniomba hela ya stamp nikampa, sikujua kinachoendelea mbele mpaka nilipopigiwa tu simu basi.
Nao walimu hawakusita kuonesha hisia zao jinsi shirika la Posta lilivyoleta hamasa kwa wanafunzi kupenda uandishi wa barua.
Naitwa Mwalimu Fides Matias Kiaure, mwalimu wa Montfort Rujewa, Montfort Sekondari iliyoko Rujewa, wilaya ya Mbarali. Kwa kweli najisikia vizuri sana shule yangu kutoa wanafunzi washindi wawili kitaifa. Ni furaha kubwa sana kwangu, ni furaha pia kwa wazazi, kwa walimu wenzangu na utawala wa shule kwa ujumla. Napenda kutumia nafasi hii pia kuwashukuru watu wa Posta kwa kuandaa shindano hili ambalo lina msingi mzuri kwa watoto wetu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Nashukuru pia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na serikali kwa ujumla kwa kukubali kujumuika na wanafunzi wetu katika hafla hii ya kuwapongeza kwa ushindi mkubwa wa kitaifa.
Jina langu naitwa Mwalimu Neema Kimani, ni mwalimu wa St. Francis, ni mwalimu wa chemistry. Na mwanangu aliyekuja leo anaitwa Maines Daniel Ruta. Nimefurahi sana, siko sana kwenye uandishi, niko kwenye science, lakini nimefurahi sana kwa alichokifanya mwanangu. Ameshika nafasi ya 10, amenifanya nijisikie vizuri na shule yetu ijisikie vizuri, hata yeye amejisikia vizuri. Kwa hiyo nawashukuru shirika la Posta, naomba waendelee na sisi tutawa encourage watoto tukiwa mashuleni, lakini na wao wafanye sehemu yao, tukutane katikati, tuinue Tanzania yetu, tuinue watoto wetu.